Wahandisi watatu na muongoza watalii mmoja wanaotuhumiwa kujipatia fedha kwa njia ya udanganyifu kutoka katika taasisi mbalimbali za serikali na binafsi wanatarajia kusomewa hati mpya ya mashtaka ya uhujumu uchumi Septemba 30 mwaka 2025. Wahandisi hao ni Faustine Malya mwenye umri wa miaka 44 mkazi wa Salasala, Emiliani Kimaro mwenye umri wa miaka 35 mkazi wa Kibaha, Nelson Jacob mwenye umri wa miaka 32 mkazi wa Kimara Mwisho na muongoza watalii Tumaini Mollel mwenye umri wa miaka 30 mkazi wa mkoani Mwanza Kiseke. Inadaiwa kuwa washtakiwa walijipatia zaidi ya shilingi milioni 300 kutoka Shirika la Nyumba la Taifa Tawi la Mtwara, Halmashauri ya Jiji la Tanga, Skyline Properties Limited, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam UDSM na kampuni ya mafuta ya Camel. Wakili wa serikali Burton Mayage alidai kuwa mbele ya hakimu mkazi Amos Rweikiza wa mahakama ya hakimu mkazi Kinondoni jijini Dar es Salaam kuwa kulikuwa na amri ya kubadilisha hati ya mashtaka kama ambavyo waliomba. Hata hivyo, mawakili wa washtakiwa hao Peter Shapa na Paris Mshana hawakuwa na pingamizi, lakini mshtakiwa wa kwanza Malya ambaye hana wakili aliomba muda kidogo kwa sababu wana wagonjwa nyumbani wanawahudumia. Hakimu Rweikiza alisema ni suala la wao kusomewa tu mashtaka, kwa hiyo kesi imeahirishwa hadi Septemba 30 mwaka 2025 kwa ajili ya washtakiwa kusomewa hati mpya. Inadaiwa kuwa washtakiwa walijipatia fedha hizo kutoka kwenye miradi inayosimamiwa na kampuni ya SEC East Africa Limited inayohusiana na masuala ya kufunga lifti katika majengo mbalimbali baada ya kubadilisha akaunti namba za kampuni hiyo na kuweka namba zao za akaunti za benki. Ilidaiwa kuwa walifanikiwa kufanya hivyo baada ya kugushi sahihi ya mkurugenzi wa kampuni hiyo Tian Chung, sahihi ya mkurugenzi wa masoko Ntuli Mwankyusie na sahihi ya mhasibu Gabriel Makundi. Washtakiwa hao wanatuhumiwa kutenda makosa hayo ya kujipatia fedha kwa njia ya udanganyifu na kugushi kati ya Novemba 5 mwaka 2021 hadi Aprili 14 mwaka 2023 ndani ya jiji la Dar es Salaam.